Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Raha furaha baada ya kuondoka na alama tatu katika mchezo wa jana.
Hapo ukisikia hapo ndio unaambiwaga last kick of the game. Yani pigo la mwisho la mchezo, kwa sababu unajua baada ya ile goli mpira hata haujaenda tena kati.
I say, da.
Pigo la mwisho kabisa la mchezo limezaa goli.
Kabisa kabisa.
Ya baada ya nafasi kadhaa walizokosa, nadhani Ambundo ka rectify makosa yake.
Sasa
Ila michuano hiyo wanani wako imara, Wazanzibari wanafika
KM sana.
Yeah, safari hiyo wamejiimarisha sana sana, na kuonyeshwa pia kwa ligi ya Zanzibar kumeonyesha chachu kweli kweli, yani kumeongeza chachu kwa timu.
mechi haziwi rahisi. Kama Yanga jana walikuwa na timu ambayo ligi kuu inapaswa kucheza na isishuke daraja. Yaani sio wachezaji tumaini kwenye timu, lakini wanaweza kuwa timu fulani ya ligi kuu na hawapaswi kushuka daraja kwa majina yao.
Ndio. Yeah. Yeah.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Nimekuelewa neno kushuka daraja.
Ni tofauti nadhani kidogo na Simba.
Yeah.
Yaani Yanga jana walikuwa na wachezaji haswa ambao unaweza uwezi ukasema ukatoa excuse sana isipokuwa na wasifu KMKM.
Bila shaka. Sawa, tusikie kutoka kwa mwalimu msaidizi wa Young Africans Cedric Kaze mara baada ya mchezo huo.
Tulikuwa tuna deserve kufunga goli ina more than one. Tumedominate game tokea dakika ya mwanzo mpaka dakika ya 90. Tume create a lot of opportunities za kufunga na hasa kipindi cha pili. Fortunately hatukuweza kuzitumia, lakini kitu kikubwa ni pointi tatu na kujiandaa kwenye mechi ya kufuata. Mchezaji hawezi kumjudge kwenye mechi yake ya kwanza. YACCOUBA amefanya miezi 9 hajacheza. YACCOUBA KAMBOLE anafanya miezi karibuni 5 hajacheza. MUDATHIR miezi karibuni 6 hajacheza. Hawezi kuwa judge kwenye mechi moja, lakini kitu kikubwa nimeona kama kuna kitu chenye wataongeza kwenye timu wakipata muda wa kufanya mazoezi, fitness yao ikishapanda na wakizoeana pia na wenzao. Nikizani ni kitu chenye tunapaswa kuendelea. Naamini kama hapa Tanzania kuna vipaji vingi sana, lakini kunakosekana misingi ya soka za vijana. Wachezaji ukimtia kwenye mechi kama hii, watu wanampa pressure mingi, kama hachezi vizuri watu wanasema kama hajui mpira, lakini kitu kikubwa ni kumpatia ile confidence. Unamjenga kwanza, unamjenga kiakili, unajenga experience ya kwake, na pia na yeye mwenyewe anajisikia kama juu wa vijana tuwaruhusu kufanya makosa, juu tuwakosoe, afu na yeo wa improve. Wakifanya makosa tunakuta tunawatupa, tunasema hao sio mchezaji. Lakini naamini kama tuko kwenye njia nzuri. Kuna wa vijana wamecheza na naamini kama wameonyesha kama na yao wana kiwango kizuri. Ni kuacha wacheze njo penye ni ku learn by mistake. Nikizani wachezaji wenye tunao ni hawa hawa. Tutafanya nguvu na hawa wachezaji wenye tunao. Singida tunawajua gisi wako, tumewaona na tunaamini kama tuna njia na tuna nguvu na tunaweza tukafanya kitu kizuri katika hiyo mechi ya Singida.
Yes, Nasri, jicho lako la kiuchambuzi katika mchezo ndani ya dakika 95 za nyongeza, Young Africans wanaondoka na alama tatu muhimu.
Ulikuwa mchezo mzuri, lakini kwa kiasi kikubwa ulitawaliwa na Young Africans. Nafikiri moja ya kitu ambacho kilichelewesha upatikanaji wa goli ni kuto kutumia baadhi ya nafasi nyingi ambazo Young Africans walizipata. Moja ya nafasi nyingi sana mchezaji ambaye zilimwangukia ni Dickson Ambundo. Ambundo kuna pasi fulani ambayo aliwekewa na David Bryson, alikuwa one on one na goalkeeper wa KMKM, lakini akashindwa kuitumia. Lakini kipindi cha pili baada ya kuingia MUDATHIR Yahya, kuna mpira mrefu ambao alimwekea na ukamtua kabisa mguuni kwa Dickson Ambundo. Lakini pia ni nafasi ambayo alishindwa kuitumia. YACCOUBA pia alivyoingia kuna free header ambayo aliipata akashindwa kuitumia. Walisubiri hadi dakika ya mwisho kupata ushindi kulingana na kuto kuweza kutumia nafasi nyingi ambazo waliweza kuzitumia. Lakini pia hii ni michuano pia ambayo baadhi ya vijana wanapewa, na nimependa baada ya kuingia Darwesh, yule winga ambaye alikuwa anatokea upande wa kulia, alikuwa anaonekana mchezaji mzuri sana, alikuwa yupo tayari kuwachukua baadhi ya wachezaji wa KMKM. Inaonekana anapenda kutake risk, Sio aina ya mchezaji ambaye akipewa mpira atatoa tu pasi ama afanye vitu rahisi. Alikuwa anaonyesha ule utashi, utayari wa kufanya vitu vitokee uwanjani. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga waliitawala, walitengeneza nafasi, lakini kutumia tu nafasi nyingi walizozitengeneza ndio ilikuwa mtihani kwao.
Kabla sijahamia kwa Legendary Duku Mwembe na Jojobo hapa, bila shaka wa maingizo mapya ama ambao walikuwepo, watu wengi walikuwa wanataraji kuwaona, hususan KAMBOLE, YACCOUBA Songne pamoja na MUDATHIR Yahya kwa dakika ambazo wamecheza. Tathmini yako ni ipi kwa wachezaji hawa, tukianzia na KAMBOLE?
KAMBOLE nafikiri atakuwa na excuse kwa kile ambacho amekifanya jana. Hakuonyesha kwamba ni mchezaji mzuri sana ama hakuonyesha kwamba ni mchezaji mbaya sana. Mfano alikuwa akiwa na mpira ulikuwa humuoni kupoteza mpira mara kwa mara. Alikuwa anafanya setup nzuri tu na wenzake, hakuweka mpira kambani, lakini kwa kile ambacho alikifanya, alafu akija akikwambia kwamba mimi na sijui zaidi ya nusu ya msimu sijacheza mechi yoyote ya kiushindani. Hii ndio mechi yangu ya kwanza ya kiushindani, unashindwa kujudge chochote kwake. Kitu ambacho naweza kusema labda tuendelee kumpa muda akirecover vizuri, nini ambacho anaweza akafanya. YACCOUBA pia ni hivyo hivyo, lakini licha alivyoingia kidogo kuna kitu ambacho alikuwa anakiongeza kwa experience yake. Yeye anawafahamu wale wachezaji zaidi ambavyo anawafahamu KAMBOLE, jinsi ambavyo alikuwa anaweza kuwa kwenye maeneo sahihi kwenye baadhi ya moment. Mfano hiyo free header ambayo ameipata, inawezekana hata angefunga goli kabisa. Na kwa muda nafikiri MUDATHIR hakupata muda mkubwa sana, lakini advantage ambayo tuko nayo kwa MUDATHIR ni mchezaji ambaye tunamfahamu zaidi kwa kushinda mtu kama KAMBOLE, na moment kubwa yake yeye kwenye ule mchezo ni kupiga ile pasi refu ambayo ilifika kabisa mguuni mwa Dickson Ambundo. Ni hivyo tu, Diki hakuweza kufunga ile nafasi, lakini ingetokea Ambundo amefunga kwenye ile nafasi ya aloitengeneza MUDATHIR Yahya, ingekuwa ni moja ya assist bora sana kupigwa kwenye tournament hizi za Mapinduzi.
Kuna kauli ambayo bila shaka ukisikiliza wadau wengi wa soka hususan wachambuzi na sisi waandishi wa habari, watangazaji kwa ujumla wake, kwamba wachezaji lazima wapewe muda. Yanga hivi sasa inahitaji mchezaji wa kumpa muda kulingana na michuano ambayo inawakabili. Legendary.
Yanga wamestuck. Yaani kwanza wana idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni. Alafu wengine hawapo. Hawaja registered. Ndio kama KAMBOLE pamoja na YACCOUBA.
YACCOUBA.
Unajiuliza wakirudi ni bora kuliko waliopo. Yaani unaweza ukamuondoa Moloko ukamleta YACCOUBA. Tatizo YACCOUBA alipata injury kubwa. Ambayo fikiria nikajua jana at least ataanza, lakini bado hakuwa hata kwenye fitness ya kuweza kuanza. Kwa sababu katika profile pale mchezaji ambaye ni mkubwa katika kikosi cha Yanga ni YACCOUBA. Lakini hata kuanza means bado fitness yake inawezekana iko chini. KAMBOLE, unajua KAMBOLE ukifuatilia wasifu wake, ametoka Zambia, alikuwa mfungaji hodari. Na akaenda Kaizer. Haufiki Kaizer Chiefs au Orlando Pirates au Mamelodi kama hauna kitu. Sasa kutoka kule kuja huku sijui kuna kitu gani, kwa sababu msimu ambao alikuwa anakuja Yanga, msimu mmoja kabla alikuwa achezi kule. Sijui kuna kitu gani kimetokea. Kwa nilichokiona jana bado sio msaidizi wa Mayele, kusema ukweli. Nadhani kichwa cha injinia na watu wa Yanga watakuwa wanajiuliza itakapofika mwisho wa msimu, wamrudishe kwenye kikosi au wamtafutie Mayele msaidizi mwingine. Hilo litakuwa swali, lakini nadhani wanaweza wakaopt kwa msaidizi mwingine. Sababu sijui, lakini sidhani kama ameipata hiyo fitness au amerudisha makali yake. Na huwezi kujua, kuna wakati makali yakiondoka ndio yameondoka. Lakini kwa wasifu waliokuwa nao Zambia, alikuwa kwenye renki sawa na Pili. Ricky Banda, yani aina hiyo ya nani. Lakini kwa sasa kwa kile ambacho nakiona, unaona Mzize anaweza akawa nambari 2 baada ya Mayele.
Mayele.
Sababu Makambo naona hata kuwepo hayupo.
Makambo alikuwa na injury kubwa ambayo ilikuwa inaweza kumweka nje kwa takriban miezi miwili mpaka mitatu.
Kwa wiki 6.
Yes. Lakini kwa kile ambacho pia amekionyesha jana, Lazarus, nadhani hata Ally Kamwe atakuwa na kazi kubwa sana ya kumsafisha. Atakuwa na itamlazimu kutumia nguvu kubwa sana ya kumsafisha. Yaani kwanza kuongea kuaminisha watu kwamba yes it's true, it's true, labda ni mchezaji.
Kama mechi fitness, maana yake hata Kaze amesema hapo kwamba hana mechi fitness.
Unajua ni kwamba Tunaweza tukaongelea match fitness.
Ndio.
Lakini tunaweza tukaongelea moments.
Mimi nikisema niulize dakika zote alizocheza, nitajie moment moja ambayo amefanya. Just one brilliant moment ambayo amefanya. Just one. Kwa mfano ulikuwa unaangalia unaona mtu ambaye anafanya vitu ambavyo ulikuwa unatamani KAMBOLE afanye, Clement ndo alikuwa anavifanya.
Yeah.
Yaani kuna muda anaamua na take on defenders na ile tena alimwekea, umeona wakati mpaka Clement anaweka ile pasi, umeona alikotoka.
Kuna ile pasi moja alipenyezewa ile. Ila goalkeeper akaiwahi. Yeah. Yeah.
Kachukua watu almost wawili, kacut in, alafu kamwekea bonge moja ya through ball.
Yeah. Yeah.
Ika of course inawezekana labda pasi ilizidi kipimo kidogo, whatever kuifikia sawa.
Yeah.
Lakini mimi hakunionyesha hata mara moja ile ambayo naweza kusema okay, nahitaji kumpa muda, labda fitness and whatsoever. Kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa kuonyesha. Ni sawa sana kama amezungumza Nasri kuhusiana na yule kijana Darwesh ambaye alikuwa ameingia. Amecheza vizuri kuliko Ngushi mwenye experience ya Premier League. Umeelewa? Ameonyesha ana ile mamlaka kusema hata kama nisipofanikiwa, lakini nina guts ya kusema nataka nimtake on defender wangu ambaye niko naye kutokea kwenye wings.
Yeah.
Hukumuona Crispin kufanya hata take on hata moja. Ni kwa sababu ana lack confidence. Ni kama vile bado hajajiamini kutoka kwenye ile injury kubwa ambayo alikuwa ameipata. Of course alikuwa ameundergo operation, lakini unamwona ana lack confidence ya kusema na mtu huyu one on one nimchukue au nifanyie hivi. Mara nyingi alikuwa anataka kucheza one touch football. As a winger, muda mwingine ukiwa umebaki na defender mmoja pembeni uko one on one, jaribu kumtake on defender. Unaweza ukafanikiwa kupita au ukatengeneza foul na vitu kama hivyo.
Yeah.
Huko kwenye mazingira mengi ya one on one, kwa nini unataka kucheza tena one touch football? Why? Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo bado vilikuwa vionekani. Ambundo naye mwanzoni kuna chakali chakali nyingi alizifanya.
Yeah.
Lakini I think baadaye alianza kutulia, anaanza kuonyesha vitu vinaanza kuhappen na goli lake nadhani limeenda kumreward zaidi. Kuna wakati mimi nilikuwa nasema kama kocha anafanya substitution ya kuingia kina YACCOUBA, kwa nini asitoke Ambundo kutokea katika upande wa pembeni ambao YACCOUBA anaweza akacheza? Na muda mchache ambao YACCOUBA akacheza amekupa matumaini kuliko KAMBOLE ambaye amecheza dakika nyingi zaidi.
Nini ushauri wako kwa Ambundo?
Consistency. Sidhani kama
Consistency kama ataendelea kupata nafasi.
nafasi ataipata akiwa na consistency.
Yeah.
Kwa sababu kuna wachezaji mbona wanapata sana nafasi Yanga. Kwa mfano unadhani Clement kinachoendelea kumpa nafasi, Clement huwezi kusema apate nafasi Yanga. Either ataingia, yani hivyo, yani hata atakosa ni mechi moja, lakini hawezi kukosa mechi zaidi ya mbili. Mechi ya tatu atapewa minutes zake.
Mi bwana, kinachonisikitisha hawa wachezaji wetu, labda wide, tuzungumze wide. Katika miaka hii ya karibuni, big teams, unamwona Idinado, unamwona Dilunga alivyokuwa muhimu. Chama yupo sawa, Miquissone yupo, lakini Dilunga hatari, yani yupo na ana mchango mkubwa na anaanza na hivyo.
Yeah. Yeah.
Hao wachezaji kwa Yanga pale mbele hakuna ambaye amefikia hiyo. Kwa loko nazungumzia. Hebu niambie kwa mfano Diki Ambundo ameenda kuangukia kwa chaguo la ngapi? Kwa sababu asipangwe Kisinda, asipangwe Moloko, asipangwe Miquissone.
Morrison.
Amini Morrison ndio unakuja unaangukia sijui kwake na sio regular. Kwa Faridi of course, na Faridi inamsaidia ni versatile, anaweza akacheza kama beki wa kushoto kidogo.
Faridi Musa. Yeah. Yeah. Jana nao amecheza eneo la kiungo pale.
Yani inamsaidia, lakini kusema kweli sisi local talents sasa hivi kwenye big teams da zinashindwa kabisa.
Kiungo.
Kwenye eneo la ulinzi wapo. Eneo la ulinzi wapo, kuna Shomi, Kapombe, Shabalala, Kibwana, Dickson Job, nani, lakini kule mbele kwa hizi timu zetu Azam napenda sasa hivi anachofanya Lianga.
Mimi nafikiri
Ya Lianga. So pia
Ayubu, Sopu.
Ayubu.
yeah.
Kwa hiyo wachezaji wetu sisi wa national team kwa eneo la mbele, achana na wakina Samatta, wakina nani, wanakuja wanaweza kuja kutusaidia ni wa Azam. Wengine kwa nini waite national team? Yaani wengine wa Simba na Yanga wa maeneo ya mbele wa loko, kwa nini waite national team?
Yeah.
Sasa sana tuweze kurudi tena kwa Boko ambaye tulikuwa tunadhani kaisha.
Tulikuwa tunadhani,
Tuweze tunarudi
Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
nimependa neno la legendary. Tulikuwa tunadhani kaisha.
Mwanzo wa msimu watoto kwa Boko anamaliza msimu basi.
Ya, maji ya jioni kuisha habari.
Yaani tunashindwa, sijui kwa nini, lakini tunashindwa.
Mimi nafikiri na legendary kwa Dickson Ambundo, kama kuna kitu ambacho anatakiwa kuboresha ni kuwa productive tu. Yaani kuzidi kuinoa finishing yake ya mwisho. Job amesema kwamba yes, Job alikuwa anasema kwamba angefikiria labda kufanya sub angemtoa Dickson Ambundo, na inawezekana jana alisalia mchezoni na hadi kufunga goli Kulingana na squad ambayo Young Africans walikuwa nayo jana, lakini kama ingekuwa ni mchezo wa ligi alafu squad ipo full, angetolewa, asingepata nafasi hata ya kurekebisha makosa yake makubwa ambayo aliyafanya.
Ya kuwa na ukatili.
Sio kila mchezaji atapata nafasi ya kuanza, lakini hata nani yule Dennis Nkane ni productive, ndio maana saa nyingine Nabi anaweza akaona mechi imeingia kwenye mazingira magumu akamfikiria kumnyanyua nani yule Dennis Nkane na akabadilisha mambo. Mfano kwenye mechi ya fainali ya Azam Sports Federation, si mechi ilikuwa ishakuwa ngumu dhidi ya Coastal Union, Nabi akamnyanyua Dennis Nkane na kutokana ni productive, ndio maana akaisaidia Young Africans kuokoa yale magoli matatu. Nafikiri alifunga na kuassist Dennis Nkane kama nipo sahihi. Sasa kama unaweza kuwa productive kiasi hicho hata kwa nafasi ndogo ambayo unaipata, saa nyingine mwalimu anaweza akakufikiria na akakupa nafasi.